Na watoto wanaotoka maeneo ya kule Katanini na walikuwa wanakuja huku kwa ajili ya kujipatia elimu, lakini ilikuwa ni mbali sana na walikuwa wanapata changamoto kubwa sana, hivyo walilazimika kutembea mwendo mrefu na hususan watoto walikuwa wanajikuta wapo katika mazingira hatarishi sana. Kwa hiyo baadaye tulijenga shule kwa kushirikiana na serikali, tulijenga madarasa 4, tukajenga matundu ya vyoo ya vijana wa kiume na wa kike na baadaye jiko pia. Lakini bado haikutosheleza, bado watoto wengi wakiwa tunakuta kwenye barabara wanatembea, wanaelekea maeneo ya shule na kurudi jioni. Na
Tumekuwa tukitenga bajeti ya milioni 400 kwa mwaka, lakini imekuwa ikinufaisha watoto wanaotoka kwenye familia zisizojiweza, lakini wana uwezo wa kusoma, isipokuwa tu changamoto inakuwa kiuchumi kuchangia asilimia kadhaa ya malipo ya kwao. Kwa hiyo mradi huu umekuwa ukinufaisha watoto 250 kwa mwaka. Sasa utaweza kuona kama ni idadi ya wanafunzi wangapi, lakini tu ninapenda kuthibitisha kwamba tayari katika wale miongoni mwao wamerudi kuja kwa wafanyakazi. Tuna wahandisi sasa hivi ambao wamesomeshwa katika kwa mradi huu wanafanya kazi leo TPC. Tuna wahasibu leo hii wamesomeshwa katika mradi huu, wengine wanafanya kazi TPC na wengine bahati nzuri wana network ya kwao. Watu wote waliohudumiwa na FTK kwa kupata elimu wana network ya kwao kiasi kwamba wako sehemu mbalimbali. Kuna watu wengine wako Serena Hotel tumeenda kukutana nao, kuna wengine wanafanya kazi sehemu mbalimbali ni wahandisi, kuna wengine maafisa kilimo na kadhalika. Kwa hiyo ni watu wengi ambao kwa kweli wamenufaika na bila kuwa na commitment kwamba ya kuja kurejesha, hapana, tunawapatia bure bila kuwa na masharti yoyote ile, alimradi tumeisaidia jamii na tuna imani baada ya hapo na wao wanaweza kuja kusaidia jamii.
Asante.
Huo umetusaidia sana sisi watoto wa kike, tunatembea umbali mrefu kutoka shule hadi nyumbani au kutoka nyumbani hadi shuleni ni takribani kilomita 12, ambapo katika barabara kuna vishawishi vingi, lakini mradi huu umetusaidia kuviepuka na tumepata muda mwingi zaidi wa kusoma, kujisomea, na performance yetu katika masomo yetu imepanda.
Nyumbani mpaka hapa ni kama kilomita 5 au 10 hivi. Kwa hiyo ilikuwa inanipelekea changamoto, nakuta nachelewa darasani, napoteza vipindi, inanipelekea mimi performance yangu inashuka. Inanisaidia kwa sasa hivi baada ya kuleta hosteli, nimeongeza taaluma yangu maana napata muda mwingi wa kusoma, nashirikiana na wenzangu, nimejifunza jinsi ya kumaintain muda, kuandaa mazingira, yaani nimejifunza mambo mengi sana katika.